Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuenda kutizama aljulusu liistimai lilmi. Leo tuenda kuangalia hadithi inayozungumzia kukaa kusikiza elimu. Yaani wewe uache shughuli zako useme nenda msikitini kusikiza ilmu. Kuna ubora gani? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza namna gani mtu akikaa na kusikiza elimu? Kwa sababu vikao sayamba kwamba watu wanavipenda sana na kusikiza ni vikao vya manyimbo, vikao vya umbea, vikao vya upuzi, vikao vya michezo. Je, vikao hivi vina ubora kweli kuliko vikao vya elimu? Mtu aende tu akayasikiza elimu. Hebu sikiza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanotoka kwa an Abi Waqidi al-Laythi. Abi Waqidi al-Laythi radhiyallahu anhu wa ardhana anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshikie, bainama huwa jalisun fil masjidi, alipokuwa Mtume amekaa msikitini, wannasu ma'ahu, na watu wamemzunguka, bimaana wanamsikiliza. Idh aqbala thalathatu nafari, ghafla kukaingia watu watatu. Mtume alikuwa amekaa msikitini yuwasomesha, yuwaambia watu elimu, ghafla kukaingia watu wangapi? Watu watatu. Fa aqbala thnani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wawili wakaja kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye. Wa dhahaba wahidun, na moja akaingia msikitini alafu akatoka akaenda zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona na Mtume akaendelea kusomesha. Fawaqafa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale wawili wakaingia paka wakakaa kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie. Famma ahaduhuma faraa furujatan fil halaqati fajalasa fiha, yule wa kwanza aliingia, yeye alipoona nafasi katikati kule mbele mbele, akawaruka wenzake akakaa kule mbele, yani aliona nafasi kule mbele. Wa amma al-akhar fajalasa khalfahum, ama wa pili akakaa nyuma ya watu. Wa kwanza alikaa mbele, wa pili akakaa nyuma ya watu. Wa amma thalithu, ama yule watatu, fa adbara dhahiban, yakapeana mgongo na akatoka msikitini. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomaliza na darasa lake na mafunzo yake, qala, Mtume akasema, ala ukhbirukum, jamani nisiwaambieni, anin nafari thalathati, kutokamana na hawa watu watatu walioingia wakati nikisomesha. Mtume akamwambia, amma ahaduhum, ama mmoja wao yule aliyekuja paka mbele yangu hapa, aliyekuja mbele huyu, faawa ila Allahi faawahu Allah, huyu amemkumbatia Allah na Allah akamkumbatia. Bimaana ameona nafasi akasema, acha niende paka mbele ya Mtume nisikilize yu asema nini. Huyu amepokelewa na Allah na Allah akampokea. Wa amma al-akhar, ama yule aliyekaa nyuma yenu, fastahya fastahya Allahu minhu, ameona haya kuja mbele na Allah akamwonea haya, ndio maana akakaa huko nyuma. Wa amma al-akhar, ama yule watatu, fa'aradha Allahu anhu, amempeana mgongo Mola na Mola akampa mgongo. Maana ya hadithi nini? Siku zote unapoingia msikitini, sehemu za darasa, usipende kukaa nyuma nyuma, kwa sababu hakuna raha na ubora wa kusikiza elimu. Nenda mbele. Unapoenda mbele Mola atakupokea, utapokelewa na Allah, na utakapokaa nyuma Mola atakuonea haya, na utakapoenda Mola atakupa mgongo. Kwa hivyo muhimu sana katika vikao vya khairi, vikao vya elimu, mtu afanye bidii akae mbele mbele. Mtu afanye bidii akae mbele mbele, kwa sababu atasikia mengi na ataelimika na mengi na atafaidika na mengi.
Hii ndio message ambayo kwamba iliyomo katika hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyopokelewa na Abi Waqid Al-Laythi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.